Ni siku chache tu zimepita baada ya ile video ambayo ilikuwa ina trend mitandaoni ikimhusisha Queen Dalini kuweza kushutumiwa kwamba anamroga Zuchu, na Don Masha ndiye alionekana katika hiyo video akionekana kusema kwamba anajua na ameshuhudia Queen Dalini akinyonga paka kwa ajili ya kumroga Zuchu. Sasa Zuchu leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshusha maneno mazito kweli kweli na watu wazito wazito pale wamecomment, akiwemo Mheshimiwa Kigwangalla, akiwemo Romy Jones na wengine. Lakini baada ya kuachia hizi picha zake mpya kabisa ambazo amezipiga siku za hivi karibuni Zuchu na kuweka katika mtandao wake Instagram, ndio akaona aambatanishe na hayo maneno. Lakini tukumbuke tu kwamba Zuchu ni mmoja kati ya wanadada wapole sana waliokuwepo pale Wasafi, na alikuwa na imani na kila mtu. Kwa hiyo imani yake sasa ndio ambayo imemponza kwa kuamini kwamba kila mtu ni mtu mzuri kwake, lakini kumbe inakuwa vice versa. Lakini haya ni kama kweli Queen Dalini alifanya hivyo. Lakini kwa jicho lingine inaonyesha kwamba Zuchu ameamini yale maneno, na ndio maana caption yake katika posti ya hizi posti mpya alizoposti ameweza kuandika alichokiandika. Mimi nitakwambia ni nini alichokiandika huyu mwanadada Zuchu. Zuchu ameandika kwamba katika safari yake yote ya muziki ya hapo Wasafi aliweza kumwamini kila mtu, lakini kumbe siku zinavyozidi kwenda katika mafanikio yake anazidi kuja kugundua kwamba kuna watu aliodhani anawajua, aliodhani anawapenda na wanapendana, kumbe ni wageni kabisa kwake, yani ni stranger. Kwa hiyo ili uweze kuona hiyo post unaweza ukaingia katika ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kuandika maneno mazito kweli kweli, na Mheshimiwa Kigwangalla akaenda akakomenti na kusema kwamba hiyo kitu hata mimi nimetweet, kwa hivyo amemsupport kwa 100%. Mpaka sasa hivi hakuna uthibitisho aina yoyote wala hakuna kauli yoyote iliyotoka juu ya shutuma za Queen Dalini kuweza kumroga Zuchu. Kwa hiyo mpaka sasa bado kuna vuguvugu la chini kwa chini juu ya Wasafi kwa Wasafi linaendelea huko, ambapo pengine kuna inatafutwa suluhu juu ya wawili hawa, pengine ni maneno ambayo yameongeleka tu, hayana ukweli wowote. Hayo yote hayajawekwa wazi wala hayajazungumzwa wala haijasafishwa kwamba ni kweli mwanadada Don Masha aliyozungumza ni kweli ama ni vipi. Lakini kwenye komenti za ile video iliyo trend, wengi wanasema kwamba ukitaka kwenda sehemu bwana kufanya mambo yako ya siri usiende na mtu, kwa sababu siku zote siri ni ya mtu mmoja, ikishazidi mmoja hiyo sio siri tena. Kwa hiyo habari ndio hiyo na zinazoendelea kutrend katika mitandao yetu ya kijamii ndio hizo. Kikubwa tu tuwe makini na marafiki na watu ambao tunaamini kwamba wanatusapoti. Unajua, unapofanya kitu cha aina moja na mtu mwisho wa siku sidhani kama utaendelea kupata sapoti kubwa kutokana na kwamba pengine anahisi utampita ama nini, lakini yote kwa yote tunamwachia Mungu. Kikubwa ni kuombe ama ni kusisitiza usiache kusubscribe channel yetu hii ya YouTube, bonyeza alama kengele ili uwe VVIP member. So till next time, ciao.